Leo kubwa ambayo limetuleta hapa kuweza kuzungumza na Watanzania na wateja wetu wote katika mkoa wa Ruvuma na maeneo ya jirani ni kuhusu zoezi la maboresho ya mfumo wa Luku ambalo tumekuwa tukilitangaza nchi nzima na ambalo limekuwa likifanyika katika maeneo mbalimbali kwa awamu, kwamba kuanzia tarehe 24 ya mwezi huu wa sita, mikoa ya kusini kwa maana ya mikoa ya Mtwara, Lindi, Njombe, Ruvuma na nyanda za juu kule kusini kwa maana ya Mbeya, Rukwa, Songwe pamoja na Iringa. Na kikubwa ambacho tunafanya zoezi hili au malengo ya kufanya zoezi hili ni moja kabisa kuendana na mabadiliko ya viwango vya kimifumo vya mita za Luku vya kimataifa, lakini vile vile tunafanya zoezi hili kwa ajili ya kuongeza ufanisi na usalama wa mita za Luku hapa nchini. Kwa hiyo ni zoezi ambalo linaendelea dunia nzima, na sisi kama nchi Tanzania tupo katika zoezi hili la kufanya maboresho haya ambayo yalishaanza katika maeneo mbalimbali kama ambavyo nilisema, kuna mikoa ya kanda ya Ziwa na mikoa ya kanda ya Magharibi pamoja na mkoa wa Kigoma na Lindi tayari zoezi linaendelea ni endelevu. Sasa nini ambacho kinatokea kwa mteja katika mikoa ambayo nimeitaja leo kuanzia tarehe 24? Kwa mara ya kwanza atakaponunua umeme wake na atapokea risiti ile ya malipo aidha kwa SMS ama kupitia risiti ya wakala ambayo itakuwa na kundi la tarakimu 60. Kundi hili la tarakimu 60 limegawanyika katika makundi matatu. Kundi la kwanza la tarakimu 20 na kundi la pili litahusu maboresho ya mfumo wa Luku, tunaita key change tokens, yani zile token za maboresho. Alafu kundi la tatu litakuwa ni umeme ambao mteja atakuwa ameununua. Kwa hiyo mteja atakachopaswa kukifanya, ataingiza hayo makundi matatu kwa mpangilio. Meseji yake itakapokuja katika simu au kwa wakala itamwambia Luku ina maboresho, ingiza nambari zifuatazo kwa kufuata mpangilio. Kwa hiyo ataingiza kundi la kwanza tarakimu 20, atabonyeza alama ya reli ama mshale kwa ajili ya kukubali kulingana na aina ya remote yake aliyonayo. Atakuja kuingiza kundi la pili na lenyewe atabonyeza alama ya reli ama alama ya mshale kukubali. Atahitimisha na kundi la tatu, atabonyeza pia alama ya reli ama mshale kukubali, na akimaliza hapo atakuwa amefanya vitu viwili wakati mmoja: amekamilisha kufanya maboresho na ameingiza umeme wake ambao atakuwa ameununua.
TANESCO tunayaangaza maisha yako.